Kwa maana jambo hili wanashirikiana Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, Jamiatul Mustafa International University pamoja na Iranian Culture. Kwa pamoja tunakuja na kongamano la Qur'ani tukufu au mkusanyiko wa Qur'ani tukufu ambao unawaleta Waislamu pamoja, au tunasema maonyesho ya usomaji wa Qur'ani kwa njia ya tajwidi nchini Tanzania. Jambo hili ni jambo kubwa ambalo kwa mara ya kwanza litakuwa linafanyika Tanzania kwa namna ya kipekee. Na niseme kwamba jambo hili, hadha albarnamij alqur'ani laysa bimusabaqa. Maana wengine wanaanza kujiuliza mashindano yanaendelea ya kiwango kikubwa hivyo. La, haya si musabaka, si mashindano ya Qur'an, bal huwa mahfal alqur'ani faqat. Ni sherehe au ni shughuli ambayo inahusiana na Qur'ani tu, na wala si mashindano ya Qur'an, na ni Qur'ani ambayo itasomwa kwa njia ya tajwidi. Lengo lake ni kuwaleta pamoja Waislamu. Al-Qur'anu yajma'una, Qur'ani inatuleta pamoja, inatukusanya pamoja. Mahma ikhtalafna, mahma tutavyokuwa tunatofautiana, lakini bado Qur'ani inatuleta pamoja. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Lakini pia kuunganisha nyoyo za Waislamu katika kupenda kusikiliza kitabu chao. Kwamba Waislamu wanapohudhuria katika mambo haya, nyoyo zao zinalainika na nyoyo zao zinafungamana pamoja kwa kusikiliza kitabu chao, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa utukufu wa hiyo Qur'ani pia tunapata fursa ya kuiombea nchi yetu, kuiombea nchi yetu amani, lakini pia kumwombea rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kumuimarisha na aweze kuiongoza nchi hii, lakini pia hasa kusimamia uchaguzi wa nchi yetu upite kwa salama na amani. Kwa maana kupitia shughuli hizo pia tutaiombea nchi yetu amani. Tutaiombea nchi yetu amani, tutamwombea Mheshimiwa Rais, tutawaombea viongozi wetu, hasa kipindi hichi ambacho tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Kwa hiyo pamoja na kongamano zuri hili ambalo limeandaliwa na JMAT, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, pamoja na BAKWATA na Jamiatul Mustafa na Iranian Culture, kwamba kwa pamoja pia tunakusudia kuiombea nchi yetu katika wakati huu. Sasa jambo hili kubwa ambalo